Habari. Kuna muda lazima tuzungumze kweli. Football ni mchezo wa wazi. Kuna muda watu wanajitoa. Leo kiingilio watu wametoa 15,000 ili kuja kusupport timu yao. Unajua? Dhamira na nia kuona namna ambavyo haki inakwenda kutendeka, sheria 17 inakwenda kutafsiriwa. Kila mmoja anajua. Arajiga ni kocha, ni refa mkubwa. Juzi ametoka kwenye bani. Mimi naamini kwamba ndio amekuja kuamua mechi leo, Simba amepata suluhu. Huo ndio kweli.
Kwamba Kisugu hamjaridhika na maamuzi yake.
Sheria 17 kila mmoja anazijua. Na cha ajabu tunachotaka kuzungumza, mara nyingi watu wa Simba sio ongeaji kwa kuzungumzia sana waamuzi ambao wanapewa dhamana kwenda kutafsiri sheria 10 na ngapi? 17. Waandishi mnajua Arajiga ametoka kwenye bani juzi tu. Sababu gani nchi hii tunakwenda kwenye dabi ya Mzizima dabi, bado anaenda kukabidhiwa Arajiga? Mimi lazima niseme, sio mnafiki.
Ametoka pia kucheza FIFA Series.
Arajiga ameshindwa kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Clear penalty mbili. Na sisi hatuoni ajabu. Kuna muda mwingine tunasema inawezekana kuna mpango mkakati madhubuti unatengenezwa kuzuia Simba zipate nini? Ubingwa. Arajiga huyu sio mara ya kwanza, sio mara ya pili.
Nani atengeneza mpango?
Kuna muda mnalazimika sisi tuongee, mna yenu mtufungie. Sisi tutasema Kisugu mmoja akifungiwa wana Simba wako nani? Wako wengi. Lakini kuna muda waandishi tusaidieni kuzungumza. Mkitumia vipaza vyenu sauti vizuri, tutakwenda kutengeneza mpira ambao hivi sasa tuna ligi bora Afrika, ndio?
Ndio.
Lakini Arajiga mimi naamini kwamba ameshindwa kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu.
Pengine ukiachilia mbali referee, Azam waliwazidi wapi leo?
Azam hatuzidi. Nawapongeza sana wachezaji wa Simba. Spirit kubwa, otherwise wamejitoa, wameangushwa na mwamuzi. Kila mmoja ameona.
Sio kama performance ya Azam ilikuwa bora leo hii.
No, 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 no. Azam hawakuwa vizuri.
Lakini nafasi Kisugu.
Mimi nafikiri first half walicheza vizuri, second half tukachukua game, kila mmoja ameona. First half clear penalty. Nani anakataa? Nani anakataa? Na kama kuna uwezekano niitwe mimi tukatafsiri sheria 17 Arajiga, mimi na yeye tukae. Twende tukatafsiri sheria 17.
Makosa ya kibinadamu pengine.
Alafu kila siku Arajiga makosa ya kibinadamu na Simba, si ndio?
Ndio refa wetu bora huyu.
Tunashukuru sana waandishi wa habari, tunawapongeza wachezaji wetu, lakini kimsingi yangu zaidi niwapongeze sana mashabiki wa Simba.
Kisugu.
Ni mashabiki ambao wameonyesha mahaba kubwa na timu yao. Leo mmeona kiingilio kwa mara ya kwanza Tanzania kwenye ligi ya NBC mzunguko ni 15,000, lakini Simba walikuwa wengi. Sasa kuna siri ni wape. Kuna wengine wameingizwa bure, wamevaa jezi za Azam chooni wakawa wanabadilisha, wanavua jezi za Azam wanavaa za Simba. Niwapongeze sana mashabiki wa Simba.
Ala.
Yes.
Ipige tena hiyo Kisugu.
Tekniki kubwa.
Ipi hiyo?
Wameingizwa na Azam, wamevaa na jezi za Azam, picha ninazo, wamefika chooni wanavua jezi za Azam wanavaa na za nani? Za Simba. Niwapongeze mashabiki wa Simba, wanajua vita kupambana.
Shukrani sana.
Asante.